Game start, game start, game start, game start, game start, game start. Hey!
Kuna ugumu gani kati ya kuwafundisha watoto na watu wazima?
So you have to start from the preliminary, umfundishe basics ya kile kitu then afanye. Umeona? Kuna wakati anatia mauzi lakini napaswa uwe na subra.
Makocha wengi wa kizaa hawaaminiwi tofauti na makocha wa kigeni. Yaani unakuta mzao anapewa timu pale ikiwa dhaifu.
Najua watu wengi wanaamini katika experience. Labda mwalimu labda amepita Wydad, mwalimu amepita labda TP Englebert Mazembe. Mwalimu anaajiliwa leo hata mechi 3, mechi 4, huwezi kumpima mwalimu kwa mechi 4 au mechi 5.
Ni kocha gani ambaye yani huwa unatamani sana kuyafikia mafanikio yake?
Na mwalimu kama Juma Mgunda ni mwalimu ambaye licha ya kuwa mwalimu mimi pia ni kama baba yangu, kwa sababu niliwahi kupita pale timu za vijana Coastal Union.
Je, ukocha ni kitu gani ambacho huwa unakipenda sana teacher?
Mimi nilitakiwa kuja kuwa padri katika maisha yangu. Nilisoma seminari na nilikuwa chini ya kanisa.
Mambo vipi, karibu sana kwenye Top Star ya FGTV, sehemu pekee ambayo tunakukutanisha na watu mbalimbali ambao sisi tunaona kama mastar. Tunawapa hadhi ya superstar na tunapiga nao story kufahamu vitu vingi kuhusiana na maisha yao, lakini pia background zao na vitu ambavyo wanavifanya katika wakati husika. Karibu sana. Mimi naitwa Victor Lusega. Nyuma kamera yuko ndugu yangu Ramadhani Mbegu ambaye anahakikisha kila kitu ambacho nakiona kinakaa sawa. Karibu. Na leo tutakuwa na mtu ambaye ni so special sana. Karibu mjue na ni nani na tutazungumza nini kupitia Top Star ya siku ya hii leo. Karibu. Kama nilivyokuambia awali, basi leo tuko na ndugu yetu ambaye tutapiga naye story, utamfahamu kwa majina lakini pia na vitu ambavyo anavifanya katika siku ya hii leo. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Shwari?
Safi.
Bana, kwa majina, kwa faida mtazamaji ambaye anakutizama sasa hivi, unaitwa nani lakini pia kikubwa ambacho unakifanya katika taasisi ya Fountain Gate?
Kwa majina naitwa Andrew Simon Mgereke. Ni kocha upande wa secondary, lakini pia ni mwalimu wa masomo ya biashara, sababu licha ya football by professional na bachelor degree in economics, kwa na deal na upande wa darasani, lakini pia nafanya sports kama kocha wa upande wa secondary.
Okay, kwenye ukocha ni umesomea kabisa au ni ukocha ambao ni kitu ambacho ulikuwa unakifanya toka miaka ya nyuma?
Kwenye upande wa coaching ni kwamba nimesomea na CAF SND. Pia nimefundisha baadhi ya timu, nimepita sehemu nyingi mpaka kufika Fountain. That's all.
Okay, unaweza labda kwa faida ya mtu ambaye anakutizama sasa hivi, ni unaweza ukazitaja hizo timu ambazo umepitia mpaka sasa hivi na kufikia Fountain Gate?
Kwanza kabisa mimi soka langu nilianzia Zanzibar. Nilianzia Zanzibar kwa sababu nilikuwa nasoma chuo kikuu cha Zanzibar na timu yetu ilikuwa ni miongoni mwa timu bora sana pale Zanzibar. Timu ambayo imechukua makombe ya vyuo vikuu back to back mara 4, lakini pia vyuo vikuu Tanzania tumechukua mara kadha wa kadha. Na miongoni mwa awamu hizo nilikuwa kama mwalimu. Kwa nilianza pale nikiwa nafanya pale, baadaye mzee Barezi wa Mashujaa ambaye alikuwa Mashujaa sasa hivi ametoka, akaniona akaniambia, mbona una uwezo, unaweza ukawa unakuja hata kujifunza hapo unaangalia. Kwa hiyo nikaanza kwenda kuangalia vitu jinsi ambavyo training zinafanyika, nilikuwa bado sijasoma. Kwa hiyo naangalia session jinsi ambavyo zinafanyika. Baada ya pale nikaona ni bora nikasome. Kozi zilipotoka kozi za grassroots, basi nikaenda TFF Tanga, kituo cha ufundi, nikaanza kozi yangu ya kwanza ya grassroots. Nadhani hapo ndo safari yangu ilipoanzia.
Okay, sawa. Bana, nimekushuhudia ukiwa unafanya program zako za ukocha baadhi ya kama kuna baadhi ya Jumamosi kwenye Kids Soccer nimekuona umekuwa ukifanya hizi. Nataka kufahamu kwa experience yako kuna ugumu gani kati ya kuwafundisha watoto na watu wazima?
Kwanza nadhani soka la watoto ni tofauti na soka la wakubwa, kwa sababu unajua soka la watoto linahitaji uelewa mkubwa, na ndio maana mwalimu anaweza akawa kocha, anaweza akawa kocha mkubwa, ana CV kubwa, lakini kwenye soka la watoto akashindwa, kwa sababu ni soka ambalo linahitaji kwanza, licha ya taaluma, lakini pia linahitaji tuseme utu, uungwana, kujitoa, uvumilivu wa hali ya juu, kwa sababu kuna kitu natamani mtoto afanye lakini hawezi akafanya. So you have to start from the preliminary, umfundishe basics ya kile kitu then afanye. Umeona? Kuna wakati anatia mauzi Lakini napaswa uwe na subra. Unaona, kwa nadhani changamoto ya soka la watoto ni kwamba inahitaji mwalimu uwe na subra. Nadhani hata TFF kitu kama hiko kwa sasa wanakiwekea, wanakitilia mkazo kwa sababu wanatamani zaidi basics zianzie kwa watoto then mpaka kufika kwenye timu za taifa za wakubwa.
Sawa bana, nikushukuru sana ndugu. Lakini pia tumeona kwa sasa hivi, umejua kuna mindset ambayo imejengeka kwamba makocha wengi wa kizaa hawaaminiwi tofauti na makocha wa kigeni. Yaani unakuta mzao anapewa timu pale ikiwa dhaifu hali. Nataka nichukulie mfano kama kwa kocha ambaye alikuwa kocha wa Simba ambaye kwa sasa hivi yuko Namungo, Juma Mgunda. Yaani alikuwa anakabidhiwa timu akiona sasa timu ishaanza kusheki. Wewe ukisikia ile yani kwamba makocha mnakuwa muaminiwi makocha wa kizao, wewe unaichukuliaje?
Kwanza mimi nadhani taaluma yetu ya mpira ina changamoto. Na changamoto nadhani kwa swala kama hilo la wazawa kutoaminika, hiyo ni kitu cha kawaida kwa sababu ni ideology tu ambazo zimetokea. Sio tu wazawa, lakini pia najua watu wengi wanaamini katika experience. Labda mwalimu labda amepita Wydad, mwalimu amepita labda TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo wanaamini kabisa atakapokuja kwenye timu labda kama Tabora United, atakuja kwenye timu kama Sui Namungo, atakapokuja Coastal Union, atakuja Simba ama Yanga, basi atakuja kutoa ule uzoefu wake. Lakini kwa sisi unakuta labda mwalimu kwanza yeye mwenyewe labda hakucheza mpira, lakini ile ni amesomea tu kama professionalism. Kuna kuta inakuwa ni changamoto sana kwa uongozi kumwamini moja kwa moja mwalimu. Lakini nadhani kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda naona walimu wanazidi kuaminiwa. Ukimwangalia kocha Ahmed pale JKT Tanzania, kocha kijana, kocha mzawa Mtanzania anafanya kazi. Umeona? Tuna makocha wengi kama hivyo kina Matola, wa makocha ambao wameaminiwa bado wapo kwenye ligi kuu. Tunao walimu wengi ambao wameaminiwa na naona bado wanatoa ushindani, kina Mecky Maxime Dodoma Jiji. Unaona sasa ni walimu ambao bado wanatoa changamoto kubwa kwa makocha ambao wa kutoka nje za nchi ambao wanakuja kufanya kazi Tanzania.
Sawa bana, kuna hili swali huwa natamani sana nikikutana na kocha nimuulize, na hatimaye leo nimekutana na wewe. Kuna ile pia kuna kauli ambayo imejengeka kwamba kocha unaajiriwa ili ufukuzwe. Yaani kwamba ukiangalia watu ambao wanakuwa hawana maisha marefu kwenye timu ni makocha. Unaweza kukuta timu moja ndani ya msimu mmoja imefukuza makocha si chini ya mara tatu hivi. Wewe hii kitu kwenu nyinyi kama makocha huwa inawaletea athari gani?
Tuseme kwanza kwenye jambo la makocha kufukuzwa, ni hizo nimekuwa ni ideology tu ambazo Tanzania tunazo, au tuseme soka letu la Afrika. Kwa sababu unajua soka la Afrika pamekuwa na pressure kwa uongozi, pressure kwa mashabiki, unakuta hawawezi kumvumilia mwalimu. Lakini naangalia wenzetu nje, au tuseme wenzetu bara la Ulaya ama mabara mengine ambao sisi ndo tunakopi vitu kutoka kwao, ni kwamba wanakuta mwalimu anapewa project, mwalimu anapewa project maybe bwana tunataka sisi tuna project yetu hii hapa. Je, kutokana na timu yetu jinsi unavyoiona inaweza ikachukua muda gani mpaka kukaa kwenye mstari? Bwana project hii bwana, mimi labda nadhani hapa kwenye misimu miwili timu itakaa vizuri. Angalia timu kama Barcelona waliona kwamba sasa hivi tunapoelekea wakina Xavi, kina Iniesta, kina Lionel Messi wanaondoka. Kwa hiyo tunafanya nini? Kwa hiyo watu wakaingia kwenye junior team wakaangalia La Masia pale kuna vijana ambao wanaweza kukopi na nini na mfumo wa team wa senior team. Kwa maana yake moja kwa moja hawakutumia nguvu kubwa. Kwa project ile ile vijana wakaondoka kwenda senior team, unaona sasa hivi Barcelona perform. Kwa hiyo changamoto ya Afrika ni kwamba pamekuwa kwamba unakuta maingizo ni mengi ya wachezaji. Kwa hiyo mwalimu mpaka akapata kuizoea timu kutengeneza muunganiko inakuwa ni changamoto. Kuna kuta ndio maana timu haiwezi kukaa muda mrefu na mwalimu anaajiliwa leo hata mechi 3, mechi 4, huwezi kumpima mwalimu kwa mechi 4 au mechi 5. Umeona? Mwalimu anapimwa maybe kuanza labda season. Bwana vipi msimu huu mwalimu bwana timu tulimpa kaka nao pre-season, kacheza mechi ngapi, lakini tunaona performance yake ni ndogo. Kwa hiyo unakuta hata hizo timu ambazo zinabadili walimu, ukiangalia hata ligi kuu, timu imebadili mwalimu lakini una bado yani kwamba changamoto zake zile zile. Unakuta timu labda kama ilikuwa inapoteza labda inapoteza magoli mengi lakini hai attempt au hai score, changamoto yake kwenye attacking line, kwa unakuta bado unakuta labda inapata ushindi wa moja au inatoa suluhu, bado unakuwa hajapata tiba sahihi ya nini ya kile ambacho nakihitaji. Kwa hiyo jambo la kufukuza walimu ni imani tu ambazo viongozi bado hawaja na uelewa wa soka pia.
Okay.
Sawa bana, sasa hivi tunafahamu pia kuna makocha wengi ambao wamefanya vizuri na mafanikio makubwa sana katika hii tasnia ya ukocha duniani kote. Ni kocha gani ambaye yani huwa unatamani sana kuyafikia mafanikio yake mpaka sasa hivi kwenye hawa makocha duniani kote kiujumla? Nigusie hapo.
Walimu wapo wengi, walimu wapo wengi kwa sababu tunasema kwenye football kuna kitu moja inaitwa football philosophy. Football philosophy maana yake ni kile anachokiamini mwalimu au anachokisadiki. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ninachokisadiki, mimi nina falsafa zangu ambazo mimi kama mwalimu nazisadiki. Na kuna baadhi ya walimu ambao nawaangalia ambao kuna baadhi ya falsafa ambazo naona kwamba falsafa hizi mimi najifunza kutoka kwao. Umeona? Kwa hiyo tukianzia kwa kwetu hapa Tanzania kuna mwalimu kama Juma Mgunda. Ni mwalimu ambaye licha ya kuwa mwalimu mimi pia ni kama baba yangu kwa sababu niliwahi kupita pale timu za vijana Coastal Union. Kwa kiukweli ni yani tuseme yule mzee au kocha Juma Ramadhani Mgunda, yani tuseme ni zaidi ya mzazi. Ni zaidi ya mzazi, yani hata jinsi anavyoishi na wachezaji wake, yani unaweza ukadhani ni baba na watoto. Kwa unakuta ndio maana ni mwalimu ambaye anapata mafanikio kiurahisi sana. Kwa sababu najifunza kikweli vitu vingi sana kutoka kwake, kutoka kwenye system of play, jinsi anavyocheza na timu zake, lakini pia jinsi anavyoishi na wachezaji nje ya uwanja, kwa sababu pia licha ya ndani ya uwanja wachezaji wanapaswa kuwajenga kuanzia nje ya uwanja. Ya, lakini pia tukienda nje kwa sasa hivi kiukweli anani-inspire sana tuseme Guardiola pale Man City. Kwa sababu ni mwalimu ambaye kiukweli kama tulivyosema mwanzo kwamba sometimes unakuta timu hizi mwalimu makocha wanafukuzwa. Let's say tukiangalia kama Man City pale, unaona kuna kipindi kweli kwa back to back season kwamba anafanya vizuri, lakini sasa hivi muangalie kuna wakati ana shake, kuna wakati ana shake kutokana kwamba soka kuna wakati mwingine inakuwa, lakini kama niko kwa timu zetu za Tanzania hapa tayari watu wangeshamfungashia vilago, lakini kwa sababu wenzetu wanafahamu na wanatambua misingi ya soka, basi wameamua kumpa muda. Kwa ni miongoni mwa kocha ambao najifunza vitu vingi sana kutoka kwao.
Sawa. Labda nje ya ukocha ni kitu gani ambacho huwa unakipenda sana teacher?
Nje ya soka napenda sana kuimba. Napenda sana kuimba kwa sababu nikiwa sekondari pia advance hata chuo kikuu nilikuwa ni kiongozi wa sanaa na burudani. Kwa hiyo masuala napenda sana kuimba, napenda kuimba pia kupiga ala za muziki ni kitu ambacho nakipenda sana.
Sawa, labda ni kitu gani ambacho ushawahi kukutana nacho kwenye hii career yako ambayo unaifanya ukasema da, yani kilikukatisha tamaa kwa hichi ambacho unakifanya?
Nikiwa nimemaliza chuo kikuu mwaka wa tatu, mwaka ule ambao nimemaliza chuo kikuu nilikuwa nimechukua kombe la nimechukua mshindi, nimechukua kombe la mashindano ya vyuo vikuu. Mashindano ya vyuo vikuu tumechukua, nadhani tulimfunga Smite nadhani. Kwa nikapigiwa simu kwenda timu moja ya Minga Oil Sports. Kwa hiyo wanahitaji mwalimu daraja la tatu, lakini pia na mashindano ya 17 wa East Africa. Kwa hiyo tunakupa hii project bwana, daraja la tatu timu ifuzu iende kucheza mabingwa wa mkoa, lakini pia Kids Cup kucheza na JKU tukapoteza kwa penalty. Lakini daraja la tatu hapa game yetu ya tulipotezea nusu finali. Tulikuwa na timu nzuri kiukweli, lakini kuna timu moja ya Singida Cluster kutoka Manyoni tulipoteza kwa goli 4-2. So kiukweli nilikuwa nimeshinda mechi zote, nimeshinda mechi zote tangu makundi mpaka tunafika kwenye knockout. Na kiukweli ilikuwa ni timu ambayo inatumia vijana wadogo na ni timu ambayo ilikuwa inacheza kwa mvuto kuliko timu zote katika ligi ile, lakini mashabiki walinivunja moyo sana ile siku, kwa sababu baada ya kupoteza ule mchezo wakawa wanaimba kwamba hatumtaki kocha, hatumtaki kocha, kocha afukuzwe.
Kwa yale yale ya Rulani Mokwena.
Hatumtaki kocha, hatumtaki kocha. Kwa hiyo kile kitu kiukweli mimi kilinivunja moyo sana kwamba hawa watu mechi zote, yani mechi zote tumeshinda, sababu kila kundi lilikuwa na timu, ligi ya tatu ilikuwa kila kundi lilikuwa na timu sita. Katika timu sita nilikuwa zipite timu mbili. Katika zile timu mbili mimi nikapita. Umeona? Tukaenda mpaka nusu finali, lakini tunapoteza ule mchezo, wanaimba bwana hatumtaki kocha. Na katika wale ambao wanaimba kuna baadhi ya wachezaji wangu ambao hawakuwa sehemu ya mchezo, sikuwa select kwa sehemu ya mchezo, na wenyewe wapo upande wa wanashiriki kuniuda.
Walishiriki kukuyuda.
Kwa ni kitu ambacho kiukweli katika maisha yangu waga kinanipa, yani waga nakikikumbuka. Nafurahi kwa sababu kiliniimarisha, kwa sababu baada ya kutoka pale nikaenda Mo Rangers. Mo Rangers pia nikapewa timu kwa ili ifuzu tena daraja, nikaenda alhamdulillah timu ikafuzu tena daraja.
Baada ya kutoka Mo Rangers nikaondoka kwenda Mlandizi, Mlandizi nikarudi tena ndo nimekuja hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakikumbuka sana.
Sasa bana, tumalizie kocha la mwisho mwisho. Labda ni kitu gani ambacho watu hawakifahamu kuhusiana na wewe, yani ushare exclusive kwa mara ya kwanza kupitia hapa FGTV?
Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusu mimi, mimi nilitakiwa kuja kuwa padri katika maisha yangu. Nilisoma seminari na nilikuwa chini ya kanisa. Kwa hiyo ndoto zangu zilikuwa ni kuja kuwa padri, na kiukweli huwa hata kila siku iendayo kwa Mungu huwa lazima niende katika misa za asubuhi, na hata Jumapili pia huwa nikifika kanisani. Sidhani kama kuna wiki huwa inapita sijatoa chozi nikiwa kanisani, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilivikosea, kwa hiyo vikanifanya nikashindwa kutimiza ndoto zangu za kuwa padri. Lakini bado huwa naamini kwamba naweza nikamtumikia Mwenyezi Mungu hata huku nilipo katika karia yangu ya soka, kwa sababu naamini ni kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amenipa, naweza nikakitumia kuwafanikishia watu wengine wakafanikisha malengo yao ambao wanaweza wakamtukuza Mungu kupitia hiki ambacho tunakifanya kupitia karia yetu ya soka.
Sawa. Bana, nikushukuru sana ndugu yangu Teacher kwa muda wako. Tumezungumza mengi na mtazamaji wetu amejifunza vingi sana kuhusiana na hichi ambacho unakifanya. Lakini pia nikutakie majukumu mema katika ujenzi wa taifa letu.
Basi nashukuru sana.
Sawa bana, tulikuwa na kocha Andrew ambaye ni kocha wa timu ya sekondari. Tumejua vitu vingi, ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya ukocha sasa hivi, ni miongoni pia mwa makocha vijana kabisa ambao wamekuja kuibadilisha football ya Tanzania. Mimi nikushukuru sana. Naitwa Victor Lusega, lakini pia nyuma ya kamera alikuwepo ndugu yangu Ramadhani Mbegu ambaye amehakikisha kila kitu ambacho unakiona kinakaa sawa. Mimi nikutakie pia wakati mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine kutokea hapa hapa FGTV. Bye bye.